Hi everyone. Welcome to Sweet Marriage. Sweet Marriage ni gani hiyo? Ni perfect marriage? Hapana. Kwa sababu hakunanga perfect marriage. Sweet marriage basi ni gani? Ni ile marriage mkiwa na quarrels, mkiwa na argument, baadaye mnapata solution. Kukuwa na heartbreak, baadaye kunakuwa na heart made. Si opposite ya break ni made. So ni kukuwa na heartbreak, mnapata heart made. Kukuwa na break up, mna make up. Wakati wa kulia ukifika, mnalia pamoja, na wakati wa kucheka ukifika, mnacheka pamoja. Wakati wa uhaba wa kukosa ukifika, mnakosa pamoja, na wakati zikifika za utere, mnapata pamoja, yaani mnakula pamoja. Na wakati wa challenges ukifika, mnapigana hizo vita vizuri pamoja, na wakati wa ushindi ukifika, mnasherehekea pamoja. Na hiyo ndio sweet marriage. Na wewe ongeza zingine mbili tatu zile unajua, si unajua? Na hiyo ndio mkiapply hizo zote katika our marriages, our marriage itakuwa sweet. Now back to the answer, ile swali niliwauliza last week, okay, last video ilikuwa on Monday. Niliwauliza sasa ule demu anasema ati bwana yake anaangalianga mademu. Alikuwa anauliza afanye. Sasa hili ndio jibu langu ile nilimpea. Na hii ndio tu ningetaka kuambia mademu wote ya kwamba hivyo ndivyo wanaume waliumbwa. Hiyo ndio sense walipewa. Tusigeuze kitu Mungu aliumba vile aliona ni vizuri. Walipewa sense ya kuona. So, mkiwa na chali yako ama bwana yako, uone anaangalia demu hivi. Although nitawaambia mabwana, msiangalie sana saa zile mko na mademu zenyu ama saa zile mko na mabibi zenyu. Angalia tu kidogo tu. Tutakwambia usiangalie, kwa hiyo ni sense mlipewa na Mungu. Angalia tu kidogo tu. Ukiwa peke yako angalia vile unataka. Ukitaka kuangalia mpaka uangukange kwa shimo, shauri yako ni wewe utaumia mguu, ni wewe utavunjika mguu. Ukitaka kuangalia mpaka ugongwe na gari kwa barabara, angalia wewe ndio utakufa huo, tuache tukikula ugali. So madem, mabibi wenzangu, wamama, ukiona bwana yako anaangalia demu, enda kwa nyumba, ingia na hapo ndani, piga magoti, shukuru Mungu ya kwamba bwana yako ako normal, ako 100% normal. Na usipige magoti kumwambia ati otherwise, uanze kumwambia ati oh, bwanangu anaangalia mademu, uanze kuomba maombi ingine ati aache kuangalia mademu. Hapana, hiyo ni kufanya bwana yako akuwe abnormal. Maombi zingine ni tunafanya mabwana zetu akuwe abnormal. Maana hiyo ndio sisi walipewa na Mungu ya kuangalia. So aliumbwa akiwa normal. Ukiona akiangalia ako normal. Asipoangalia ako abnormal. Na hakuna mtu angetaka bwana abnormal. So maombi zingine tuchunge, tuangalie vile tunaomba. Ukiona bwana yako anaangalia demu, jua uko na bwana normal. Ukiomba vingine utafanya bwana yako akuwe abnormal. Unataka kuwa na bwana abnormal? Mimi siwezi taka. So wewe shukuru Mungu uko na bwana normal, lakini kwa kumalizia akiona, kukumalizia ni wapi? Si ni kwako. Shukuru Mungu. Hakuna masaa ya makasiriko, hakuna kushinda kufurafura. Masaa tulio nayo ni ya kuenjoy our marriage na kuenjoy life, ili tunapogojea Yesu akirudi, tukienda biguni, tukue tumeenjoy marriage. Tusifike biguni tuanze kuregret, oh, Yesu amerudi haraka, sijakuwa nimeenjoy marriage. Hapana, tuenjoy, tukirudi binguni tuseme at least.